Ati, oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya nini. Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Tunataka kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata mbegu ya sawasawa ya mifugo, ng'ombe ya nyama, ng'ombe ya maziwa. Ndio hata tukapunguza ile sexed semen ambayo tunatumia kuzalisha ng'ombe za dairy. Tumepunguza gharama yake kutoka shilingi 8,000 mpaka shilingi 2,900. Ndio wakulima wengi waweze kupata mbegu ya ng'ombe ya maziwa, kwa sababu bado tuko na kiwango kikubwa ya kupata pesa kwa mambo ya kuzalisha maziwa katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, tumesema vile vile katika mpango ya wafugaji pia tuhakikishe ya kwamba wakati tunauza nyama, pia tunauza ngozi. Pale tumekuwa na matatizo makubwa, ngozi ya ng'ombe zetu, ngozi ya mbuzi, kondoo, zinakuliwa na umbwa, zinatupwa, hazina maana, na huku tunaagiza leather products, ikiwemo viatu, ikiweko leather products zingine kutoka nchi zingine, tunalipa kwa gharama ya juu sana. So tumekubaliana ya kwamba tukienda mbele, hiyo mambo ya kuagiza leather products, tutakuwa tunafanya leather products hapa Kenya, kuhakikisha kwamba tunatumia ngozi zetu ya ng'ombe, ya mbuzi, kutengeneza bidhaa za leather ambazo zitatumika katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumefanya jambo la tatu pale Kenanie, mapema mwaka ujao, tumeweka pesa ya kutosha sasa kukamilisha ile treatment plant ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba ngozi zetu zote zinashughulikiwa, zinafanyiwa treatment. Tunahakikisha kwamba kuna process ambayo tutabadilisha ngozi za ng'ombe ziwe leather ambazo tutatumia as leather products in the Republic of Kenya. Jambo la nne, tumesema ili ngozi ipatikane katika hali ambayo tunaweza kutumia, tumefanya training ya wale watu wanafanya katika abattoirs, wale wanafanya kazi katika vichinjio. Watu 2,000 tumewatrain, tumewapatia flaying knives, ile visu ambayo haikati ngozi na kuharibu ngozi, ndio ngozi ipatikane katika hali ambayo itatumika katika kuendesha biashara ya leather katika taifa letu la Kenya. Vile vile, bei ya kuhakikisha ya kwamba mkulima akipeleka maziwa yake, pale nyuma mkulima alikuwa anangoja mwezi moja, mwezi mbili alipwe na KCC, lakini kwa miezi 6 imepita sasa, KCC inalipa on time, na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita 1, and they have done so for the last 5 months. Na shilingi 50, ama nimesema ngapi? Nimesema? Oh. Shilingi 50 kwa lita 1. Sawa sawa. Najua mimi ndio muuzaji ya maziwa nyumbani na niko na lita ya kutosha. Inapita hapo shilingi 50,000 kwa siku. So, lakini sitaki kusema sana. So, tumekubaliana ya kwamba shilingi 50 kwa lita 1 ni shilingi 53. Hiyo shilingi 3 iko juu ni ya wale ambao transporters na nini na nini na nini na wale wengine, lakini mkulima aende nyumbani na shilingi 50. Wale wengine wagawane hiyo shilingi 3. Kama haitawatosha, shauri yao. Si ni namna hiyo? Vile vile, tumetafuta soko. And I want to say this for the avoidance of doubt. As an administration, in order to increase earnings for our farmers and our livestock keepers, We have expanded the market not just within Kenya, but in the region and across borders, so that our dairy products, our meat products can find market abroad. And so that we can access those markets and we can get better returns for our farmers, it is important that we make sure that we keep to international standards on disease control. And that is why we are carrying out a national campaign of vaccination so that we can reduce disease prevalence. And we are using vaccines we have used for 40 years, vaccines that are produced in Kenya by KEVEVAPI and other Kenyan companies, using Kenyan technology, using Kenyan knowledge, using Kenyan scientists, so that we can create a bigger market for export of our products. From 4.9 billion, we went up to 7.4 billion. We want also to export our meat products. We want to export our leather products. But the impediment is the level of disease prevalence. And that is why it is necessary for us to have a national campaign to make sure that we get rid of diseases so that we can expand our market and our products can access international markets. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan, to spare us their ignorance. Because they cannot continue to mislead the country. You cannot use propaganda. You cannot use disinformation and fake news to deny the people of Kenya international markets by discouraging disease control in Kenya. Na unajua wale watu wanaendesha hizi porojo ni watu ambao wanataka umaskini iendelee katika taifa letu la Kenya. Sasa wewe, chanjo inafanywa hata ya binadamu. Hakuna mtu Kenya hajakuwa vaccinated. All our children are vaccinated. All of us are vaccinated. Now, surely, if it is not dangerous to vaccinate human beings, how is it dangerous to vaccinate animals? Mimi nauliza hawa watu. What kind of nonsense are we engaged in? Honestly, I mean, please, please, give us a break. So, ati, oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya nini. Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. It is what we have done over the years. It is being done by our scientists using our knowledge. And because we want to increase the fortunes, we want to increase the incomes of our farmers. And I want to promise the people of Kenya that we are going to carry out this vaccination because our farmers deserve improved earnings. Tutafanya hii chanjo kwa mifugo yetu, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa magonjwa, ndio tuweze kupanua soko ya maziwa, tupanue soko ya nyama katika soko ya Kenya, soko ya bara la Afrika na soko ya kimataifa. Wale wanasiasa ambao wanataka kushindana na sisi watafute mambo ya kushindania, wawachane na biashara ya wananchi. Washindane na sisi kwa yale mambo ambayo tunaweza kushindana na wao. Maisha ya wananchi, biashara ya wananchi, mambo ambayo yanahusu mapato ya wananchi ni mambo ya muhimu sana kwetu sisi. Nawasihi viongozi, kama hujui Waswahili wanasema kuuliza si ujinga, ili hali ni kutaka kujua. Uliza ndio tukujibu. Lakini msiendeshe porojo, msiendeshe upuzi kwa mambo ambayo yanahusu wananchi. We have a comprehensive plan on livestock, on agriculture, and we are implementing this plan. Wale wanajaribu kuhujumu mpango yetu ni kwa sababu hawana mpango yao. They would be telling us about their plan. How do they intend to get rid or to do disease control? If it is not vaccination, what is their alternative plan? They should tell us. Badala ya kutuambia mambo ya sijui hiyo maneno imesemekana hapo, wangetuambia ya kwamba mpango yao mbadala ni upi, ndio wananchi waweze kuelewa. Vile vile, watu wa Baringo, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi pia ya kusomeshwa vizuri. Hapa Baringo tayari tumewapatia milioni 50 ya kujenga training college ya mambo ya kilimo na ufugaji hapa Baringo. Huyu PS Mweke ndio huyu yuko hapa na waziri yuko hapo. Sasa mtatupatia ardhi. I'm sure we already have the land. We are going to start the construction of a training center. Ndio tuondoe maneno ya guesswork. Na wale ambao wanaongea mambo ambayo hawajui wataweza pia kuja kufundishwa hapa Baringo, wawache kutuendesha mambo ya porojo na uongo. Vile vile, viongozi wa hapa wameuliza maneno ya special economic zone. Hapa tuko na mvuke ama geothermal power, na tumekubali kama serikali ya kwamba hapa Baringo tutaweka special economic zone ambayo itatumia green energy, na tutakubaliana ni sehemu gani tutaweka ndio tuweze kuendesha uchumi wa sehemu hii. Vile vile tumekubaliana na viongozi wa hapa maneno ya kujenga university ya Baringo. Kuanzia Januari tunaweka pesa ya kuendesha mambo ya ujenzi wa university katika sehemu hii. Vile vile tumekubaliana ya kwamba maneno yale mengine yote, hasa hasa maneno ya hospitali, pia tumesema tutasaidiana. Tuko na Kabarnet hospitali, lakini tuko na hospitali ingine tunataka kuongeza ya level 4, na tayari tumeongea na wawekezaji, milioni 300 imepatikana ya kujenga an additional facility, hospital facility ya level 4 katika Baringo County. Vile vile tumekubaliana ya kwamba ile shughuli zingine zote ambazo mnataka tuzishughulikie, tutazishughulikia tukiwa pamoja, tukiungana na viongozi wote, ndio Kenya hii iweze kusonga mbele.